Hasa hapa nakuulizeni, wangapi wana pasipoti? Mkono juu, wenye pasipoti. Mimi nina pasipoti alhamdulillah. Haya, angalieni wabongo, Wazaramu wenzangu, hata pasipoti hamuna. Pamenuka sasa. Unaenda wapi? Ah, mwanangu mie najificha kwetu Kisarawe. Watafika majambazi mpaka Kisarawe. Haya, wewe ni kijana una nguvu, unaweza kwenda boda kwa boda mpaka Sauzi na nini. Shangazi yako, bi mkubwa wako, pepo yako, mama yako mzazi utamwachia nani? Baba yako mzazi unamwachia nani? Mama yako mdogo utamwachia nani? Binti zako unawabeba wote, hautawakimbia? Hamjawahi kusikia kisa cha wenye Rwanda au Warundi, mtu alimbeba mtoto wake mchanga anakimbia. Mwanadamu bana, hofu ni kitu kibaya sana. Hofu likiingia hapo unaweza kuruka pale, unaona pale, unaweza kupanda hapo ukaruka, baadaye ukaambia ulipanda pale, usiamini. Hilo mnalijua? Kilichotokea, huyu alibeba mtoto, alikimbia karibia kilomita zaidi ya 10 na kitu, anakimbia tu na hachoki. Maumivu yanakuja baada ya kufika sehemu salama, anataka kumshika mtoto wake, amuone mtoto wake, tahamaki ni paka, nyau nyau, sio mtoto wake. Mtoto kamsahau, kapagawa, kabeba nini? Paka. Na paka alivyokuwa mtoto wa mjini, utadhani paka wa bongo. Alikaa kimya kimya, apige kelele. Paka mwenyewe anajua hapa ngoma nzito. Hamjawahi kusikia hicho kisa wakieleza wenzetu wale? Chonde chonde Waislamu, chonde chonde. Sisi hapa tumpigie debe mtu, hatumtetee mtu, bali tunawapigia debe Watanzania wote. Tunawatetea Watanzania asilimia zaidi ya 60 na kitu wasiokuwa na hatia. Machafuko yakishaingia, hakuna huruma kwa mzee wala kijana wala mwanamke wala nani, inakula kwetu sote. Angalieni Sudani imeharibika, si mmemwona shehe wa Kisudani huyo hapa? Unafikiri kwao kungelikuwa kuko sawa, angekuja kwetu Tanzania? Nenda Sudani kumeharibika, nenda Somalia kumeharibika, Rwanda imenyanyuka. Ndio maana wakaweka jumba la makumbusho, wakaweka na mafuvu, na ole wake mtu avunje amani ya nchi ile. Kagame kasimama kisawasawa. Rwanda kila mtaa, si huu mtaa huu, kuna kona kulia kawekwa mwanajeshi, kushoto kawekwa mwanajeshi, kule mwisho mwanajeshi, mwanajeshi, wamekaa kima, wanalinda usalama. Kwa nini? Yaliwakuta wabongo, hayajatukuta. Wenzetu wakisikia mlio wa risasi wanakimbia, wanajificha chini ya uvungu. Sisi wabongo leo tukisikia risasi tunakimbilia wapi hiyo? Mwanangu, kuna nini mwanangu? Kwa sababu hatujui athari mbaya ya siasa. Jamani, napatia nakosea? Wenzetu wakisikia tu barataa, ngoma nzito, tulale mapema, asitoke mtu nje. Tusiombe akatukuta kama walivyowakuta wenzetu. Sisi tunatetea nchi na tunatetea amani ya nchi. Wacheni wanasiasa wagombane, wavutane, wararuane, watajua wenyewe. Na sisi yeyote atakayeongoza, aongoze Muislamu, aongoze asiyekuwa Muislamu, kiongoze chama hichi, kiongoze chama chengine, sera yetu ni hii hii, amani, utulivu, viongozi watiiwe, wasikilizwe katika jambo la haki la Mungu na Mtume. Wakituambia kuna kuswali, funga misikiti yote, hatuwezi kukubaliana nao. Wakituambia watu wote kuanzia leo vuteni bangi, tunaambia hapa mmebugi, hatuwezi kukubaliana nao. Wakisema kuanzia leo watu wote walewe, hatutaki, hatuwezi kukubali. Mtume anasema la ta'ata almakhluqi fi ma'siyati al-khaliq, hakuna ruhusa kumtii kiumbe pindi anapokutaka umuasi Muumba. Muda wa kuwa hawatutaki kumuasi Muumba, tuwaache watuongoze, tuwaombee dua, tujue wanaotuongoza ni wanadamu, sio manabii, sio malaika. Lazima watakuwa wana mazuri na mapungufu. Na kama hutaki, maana yake subiri Allah akuletee malaika kutoka mbinguni aje kuongoze. Na mimi ninavyowajua wabongo, hata akija malaika leo kutuongoza, mtamzingua vile vile.